Yes, welcome back. Karibu sana mdau, karibu sana mwanamchezo. Hii ni Sport Zone, sehemu pekee ambapo tunakutana kwa ajili ya kupashana habari za kimichezo ambazo zinatokea pande tofauti tofauti ulimwengu, kuanzia hapa Tanzania na hata nje ya mipaka ya Tanzania. Zote tunahakikisha tunazileta kwako na unaweza kuzipata kwa uzuri na kwa uhakika zaidi kutokea hapa Mashishwi TV, the brand of East Africa. Au sio bana? Yes, usiku wa jana ulikuwa ni usiku mzuri zaidi kwenye historia ya soka hapa ulimwenguni. Zile tuzo kubwa za wachezaji wa soka za Ballon d'Or zilikuwa zikifanyika huko nchini Yes, zilikuwa zikifanyika huko nchini Ufaransa. Wachezaji kama Messi pamoja Kylian Mbappe na Erling Haaland walikuwa wakipambania kupata tuzo hiyo, lakini mshindi wa tuzo hiyo ameibuka kuwa ni Lionel Messi, mshindi wa jumla wa Ballon d'Or. Lakini Erling Haaland yeye ameambulia tuzo ya kuwa mshambuliaji bora mwaka 2023. Erling Braut Haaland tuzo yake inaitwa Gerd Muller Trophy. Amefunga mabao 56 ndani ya msimu mmoja. Ni mchezaji wa kwanza kushinda tuzo hizi ndani ya msimu mmoja. European Golden Shoes, lakini European Golden Boot pamoja na Gerd Muller Trophy. Premier League magoli 36 akicheza game 35 pekee, lakini UEFA Champions League akicheza akifunga magoli 12 huku akicheza mechi 11. Taifa na klabu amefunga magoli 56 huku akicheza game 57 na akiwa na umri wa miaka 23 tu. Ameendelea kufanya makubwa na kuonesha ulimwengu namna gani ana uwezo mkubwa kwenye upande huu wa soka ambalo hivi sasa yuko moto sana. Unaweza kuona akiwa na miaka 23 anaweza kwenda kusimama jukwaa moja na kina Messi kuweza kushindania tuzo hii. Ni kubwa sana kwake, au sio bana? Hizi ni update kutoka hapa Mashishwi TV, the brand of East Africa, kupitia Sport Zone, na hakikisha tunazileta kwako kwa uzuri na kwa mahiri wa hali ya juu. Asante, karibu sana, uendelee kuwa na sisi.